Ushakusikia watu wanasema ndoa tamu sana, au wanasema okay, wacha, yani ndoa tamu sana. Watu wengi sana wanasema sana ndoa tamu sana sana. Trust me, niamini mimi, ikivunjika ndoa msiba una heri. Mahusiano ya mapenzi yaliyokomaa yakivunjika ni bora kupata msiba muda mwingine. Unaweza ukachanganyikiwa, yaani nakuwa mna tofauti na una msiba, ni msiba mkubwa kweli kweli, kama kufeli mtihani. Sasa leo nataka kukuelezea mambo mengi sana zaidi ya 30 na ambayo yana nafasi kubwa sana ya kuvunja mahusiano wa kimapenzi au ndoa. Wewe utafuatilia mambo, nitasema shortly, kwa ufupi sana. Utafuatilia tena utaona lipi umeegemea wewe, lipi uliepuke ili kukwepa kuvunjika kwa mahusiano yenu, kwa sababu naamini mahusiano yakivunjika yanaumiza. Kuanza upya sio rahisi kama ninavyofikiria, sio rahisi kama watu wanavyosema, ah bwana, acha huyo, utaanza upya, utafanya nini mpya, utaanza safari mpya, safari zote zinaanza. Ah, no, no, no. Bwana, kama uko na mtu unampenda, fanya zuia hivi vitu kutokea. Ila okay, sasa kabla tujaanza mambo yote haya, please naomba usisahau kusubscribe, kushare na kulike video zetu kwa ajili ya support yenu. Pia kama una comment yoyote, please usisite, tuma comment. Unaona unahitaji privacy, tuma message box yangu nitakujibu. Okay, kikubwa nacho tunaanza kwa namna hii kuelezea kwamba mambo ambayo yanaweza kusababisha kuvunjika kwa ndoa au mahusiano yaliyokomaa. Cha kwanza kabisa kuna kutokuwa na mawasiliano ya karibu na mwenzi wako. Mawasiliano ni kitu muhimu sana katika mapenzi. Unavunja mawasiliano, unavunja mahusiano. Cha pili, kutojali maumivu ya mwenzi wako. Kuna watu bwana, yeye anataka ajiliwe yeye tu, maumivu ya mwenzake hayaoni kabisa. Hiyo ina athari kubwa sana, ina nafasi kubwa sana ya kuathiri ndoa au mahusiano yenu. Ya tatu, ubishi usiokuwa na maana. Kwa kila kitu unabisha tu. Mambo mengine yapo kwa ajili ya kuaccept. Mambo mengine yapo kwa ajili, huwezi kuishi kwa ajili yako tu, ishi na kwa ajili ya watu wengine pia. Ya nne, kupenda kujihesabia haki. Hii inaendana na nafasi ya tano ambayo ni kutokubali makosa. Kuna watu wenyewe bwana wakosei, yeye ndo ana haki ya kila kitu, mwenzake kama vile mgeni, kama vile penzi anamiliki yeye. Sasa haitakiwi. Ambayo ya tano, kutokubali makosa inaendana nayo. Ya sita, kuna kutokuwa na roho ya msamaha. Sisi binadamu jamani, tunateleza, tunaumia, tunafanya nini? Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo ni vya kawaida kabisa. Kuna mtu mke ameongeza chumvi tu, mama halali. Ya saba, kuna kutokuwa mwazi kwa mwenzi wako. Hii kitu inaumiza sana. Especially kama mwenzako anajaribu kuinform kila hatua au kila kitu anachofanya, then unaenda tofauti. It really hurts. Alafu kuna usaliti wa mapenzi. Namba 8, hii nimeshaelezea. Kuna video ambayo nimeposti kwa usaliti wa mapenzi, utaweza ukacheki hapa kati ya video nilizoposti ili jinsi gani unaweza ukahandle usaliti wa mapenzi. Japokuwa usaliti wa mapenzi una nafasi kubwa sana ya kuvunja mahusiano au ndoa. Then kuna kuigiza kupenda, na usiombe unamwigizia elewe kwamba huyu mtu humpendi, kwamba ulikuwa kuna kitu unakitaka and then the day umeipata, kwa ula ajue tu kwamba unaigiza kupenda na sio mtu ambaye unampenda kweli. Ya 10, kuna kutomheshimu mwenza wako. Iza kumheshimu yeye mawazo yake au kumheshimu yeye kama yeye. Watu wadharau bwana. Mtu anaweza kumtukana mpenzi wake kama vile anamtukana nani sijui. Umeona? Hii ni mbaya sana katika mahusiano. Then kuna 11, kuwa mjuaji kila kitu, unajifanya unajua tu wewe. Unajifanya mjuaji wa kila kitu. Hii kila hicho mimi hicho please bana. Hata ukielekezwa hutaki kuelewa. Kuna 12, kutokutambua uthamani wa mwenzi wako katika maisha yako. Ni kitu watu wanafanya sana. Wanaume tuna tabia ya kujisahau sana kuhusu swala. Unajua kina mama wana thamani kubwa sana katika maisha yetu, na wanahitaji kitu kidogo tu kuwa appreciated. Appreciate bana, muonyeshe kwamba unajua thamani yake katika maisha yako. Then 13, kuna kuwa jeuri. Kuna watu ndugu yangu, isielezee sana, nadhani nimejielezea. Kuna 14, kutokuwa na kifua cha kuficha mambo ya nyumbani. Unaona kitu kuficha mambo ya nyumbani, kuweka mambo in a privacy way. Watu wanaamua tu kufanya vitu bila kufuata yaani kokote anasema.
Mambo chumbani unaenda kutoa nje kuona kanini. Haya, kuna 15, kutojali watu wa nyumbani kwako. Kuna watu hawajali ndugu, watoto wala nini. Ni nafasi kubwa sana ya kutenganisha familia. Ili 16, kujiamulia kufanya vitu bila ushauri wa pamoja. Wewe kwa vile baba kichwa, basi yeye kichwa ndo kimeamua. No, sio kweli bwana. Huyo kichwa bila miguu kimesimamia wapi? Umeona? Alafu 17, kutokuwa na faraja na mwenzi wako. Kuna watu hawajui jinsi ya kumfariji mwenzi wao katika magumu, kwa sababu mtu anaweza akapata hata magumu kazini, lakini mume ndo mfariji, alafu mume ndo anakuwa kwanza kuponda au anapotezea. Alafu kuna 18, kutokumridhisha mwenzi wako kimapenzi. Hii kitu tumeshaongelea kwenye video zangu za nyuma hapo. Hii inatia athari kubwa sana. Wanawake wengi wanasaliti, wanawake wengi, wanaume wengi wanaachana na wapenzi wao kwa sababu ya kutokuridhishana kimapenzi. Zeni 19, kuwa na amri kwa mwenzi wako, hata kwa mambo yasiyokuwa na maana au mambo ambayo hayana hata malengo katika maisha yenu, wewe unaamrisha tu. Alafu 20, kuna ugomvi wa muda mrefu usiokuwa na suluhu. Unajua kuna ugomvi, basi mume una kila siku unapiga mke, kila siku kweli, huyu mke amekuwa nani? Kwa kuelewa tu. Kwa nyinyi kila mkishafanya kitu fulani mnagombana tu. Kama mnakuja mnagombana, acheni pombe. Au la pombe basi ni muhimu kuliko mahusiano. Acheni mahusiano, kunyweni pombe. Kwa ni kitu cha kukwepa sana. Alafu kuwa na ahadi za uongo, hii namba 21. Wanaume tunao sana. Nakufanya hiki, nitakufanya hiki, nitakufanya. Unaweza kweli? Hii ndio unachoweza kufanya. Wakina mama wenyewe tutakutana siku fulani. Hizo siku ikifika utachanganyikiwa. Ndio atakuwa anaweza kupika. Kama mjaoana, kama mmeoana itakuwa shughuli, itakuwa hadi homa siku hiyo. Aya, 22, kuna kumdhalilisha mwenzi wako mbele za watu. Kuna watu hawajui jinsi ya kumwenda mke wako au mume wako yuko sahihi mbele za macho yako muda wote. Kama mbe chumbani kwamba pale ulikosea, pale kwa watu tetee. 23, kuna kupenda starehe kuliko kujenga uhusiano wa kudumu. Yaani watu hawajali mapenzi kabisa. Unajua mtu kila mnapoongelea anaongelea masuala ya kujivinjari tu. Kuna mambo muhimu ya kuzungumzia kuliko starehe kwenye mahusiano. Alafu 24, kuna uchafu au kuna kujipenda na kupenda mazingira yako. Inaweza kusababisha. Kuna wanawake wanashindwa kuolewa kwa sababu hiyo tu. Kama kuja kumtembelea boyfriend wako umekaa siku mbili, huja hata kushika fagio. La! Hatusemi wewe house girl, lakini fanya basi uonekane kidogo unafanya. Na hata mwanamke mwingine anaingia chumba cha mwanaume, kama kiingia kwenye jalala. Unataka huyu mwanamke akukubali tu kizembezembe. Ah wewe, sio ujinga. Umeona? Alafu namba 25, kuna mauzi ya mara kwa mara. Kuna watu bwana acha wanakera mpaka unachanganyikiwa. Mpaka unajiuliza nikimbilie wapi? Ndio mwisho wa siku unaenda kuambia na ndugu zako, nyumbani panakuwa pagumu. Namba 26, kuna kutoonyesha hisia kali. Hisia kali za mapenzi kwa mwenza wako inaongelea. Hisia bwana. Mtu akija dada yake anaonekana anakia kweli au kaja kaka yake. Ukiondoka tu mume au mke hata uone kama anakukera kiasi hicho. Kisha hisia kwa mpenzi wako, unataka kuonyesha kwa nani? Namba 27, kutokuwa karibu na mpenzi wako mara anapokuwa katika msongo wa mawazo. Hii hata kwenye kuumwa nini, ukihisi mtu hayuko normal, ndio muda wa kuwa naye karibu. Wewe ndio mfariji wake. Kuhakikisha unafanya kile ambacho utakuwa ufanye wewe kama mpenzi. Namba 28, kutokuwa mbunifu wa maisha. Hapa naongelea maisha mapenzi. Lazima uwe mbunifu. Kuanzia kushiriki tendo, kuanzia kumhendo, maneno unaongea naye, message, ujumbe unamtumia, everything ina matter. Namba 29, kutokuwa na msimamo katika maamuzi yako. Unajua kuna watu wanaendeshwa na watu. Sasa ile mbaya sana, ikikithiri watu wanahama. 30, kutokuwa na muda na mwenzi wako. Muda ni kila kitu katika mahusiano. Everyone knows about it. Hauna muda na mahusiano wako, hauna muda na wewe, hauna muda na mwenzako. Mapenzi maisha. Muda ni kila kitu ese. Kuna 31, kutokuwa na shukrani. Kuna watu hata umfanyie nini, umnyonye kila sehemu, hata kumaliza kufanya tendo, unaona asante mpenzi wangu, leo umenikosha mke wangu, ulichonifanya leo sijawahi kukipata. Hivi kweli ni wewe au mpya? Asante baby. Yaani shukrani ni kitu kikubwa sana. Naweza hata kukufulia kwa shukuru.
Kwani lazima akufulie? 32, kutokujua gharama za upendo. Upendo una gharama kubwa sana kuliko pesa, kuliko chochote kile. Ukijua gharama za upendo unaokuonyesha mwenzako, ukijua thamani yake, sio utadumisha sana penzi lako. Namba 33, kuwa na wivu wa kuiga kijinga. Kuna watu wana wivu bana. Ni mpaka unasema sasa hata baba nisisimame naye, nataka nini? Namba 34, kuwa binafsi. Kuna watu wanajali wao tu. Sasa kwenye ubinafsi hapa inaweza kuwa hata kwa ndugu, kwa nani. Mtu yule mke anataka yeye tu awe yeye tu. Mama, kuna wengine wana nafasi pia. Sio binafsi, jua hapa ni nafasi ya mtu fulani. Hii nafasi yangu. Nafasi yako ikiingiliwa, ongea. Tafuta mtu mwingine. Sawa, huyu mke wangu. Amekuja dada yetu, amekuja dada kutembelea. Hatuonana miezi 6. Unataka niongee naye kama nilikuwa naishi naye hapa nyumbani siku zote? No. Lazima uonyeshe furaha, lazima sasa ukifurahi kidogo unajua kumfanyia kitu, mke wangu. Haya, kuna nyingine, kuna watu wanajifanya busy sasa. Watu wanashindwa kushiriki muda mzuri na wapenzi wao. Hawana muda hata kumtunza, kumjali mwenza wao. Hiyo namba 35 sasa. Sasa 36, kuna kutokuwa na imani juu ya mwenzi wako. Imani ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo watu wanafuatilia masuala ya neno la Mungu wanasema imani ni kuwa na uhakika na matarajio. Sio lazima liwe limeshafanyika. Kumbe linatakiwa litarajiwe tu, sio lazima lifanyike. Kuwa na imani naye basi, kwa sababu anaweza kufanya siku moja. Itasaidia kutunza penzi lako sana sana sana. Zina namba 7, namba 37 ni kutokubaliana na hali halisi ya maisha yenu. Na mwanamke anataka lenji, nyinyi mnaweza kupata baskeli tu. Mama, nataka nikaibe. Nikishoa moto huko ndio ukaolewe sana wewe nyuma lenji kina Moa kina. Kwa maana vyenu mnataka tafuteni pamoja. Kubaliana na maisha. Mnaweza kujenga mnaishi nyumba haina grili, haina mama mlipi kodi, mtatafuta grili hapo wenyewe ila mnakula kodi. Mwenyewe mbona kawaida kabisa. Umeona? Alafu kuna kutokubali kujifunza, namba 38. Kuna watu hawakubali, kutokubali kujifunza ni kitu kibaya sana katika mahusiano. Mwenzako anakuambia love, ukifanya hivi na hivi haupendezi. Wewe unakomaa tu. Love, fanya hivi na hivi mimi sifiki. Wewe unakomaa. Watampata mtu atamwelekeza kidogo tu, baba anashughulika naye. Na mimi ndio anashughulika kwenye kitovu tu. Sasa kitovu hicho kiingiza dakika 2 tukashamaliza. Kubali kujifunza bana. Alafu kutokutambua maana ya mapenzi na umuhimu wake. Hiyo namba 39 na mwisho. Jamani, ukishataka kuingia kwenye huu mchezo, hakikisha unajua unaingia kwenye kitu gani. Kama unajua maana ya mapenzi, kwa nini unaingia ndani yake? Neno lenye mapenzi. Wewe ndani lina mapendo, lina heshima, lina kujali, lina almost kila kitu. Fanya hivyo, fanya vyema, uone kama utachika. Umeona? Kwa watu wengi wanaenda kinyume na hivyo. Ndio maana watu wengi wameingia kwenye maumivu, wanaingia kwenye vidonda vya mapenzi, watu wanaingia mpaka vifo kwa sababu ya kutojali vitu kama hivyo vidogo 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 vidogo, lakini vina athari kubwa sana vikipuuziwa. Ni muhimu sana kuwa makini katika mahusiano yetu. Ni muhimu kujua kwamba tupo kwenye mahusiano sio kwa ajili yetu wenyewe, ni kwa ajili ya wote wawili, sio kwa ajili yako wewe peke yako tu. Usizani wewe umeingia pale wewe unamfaidisha mwenzako. No, wote mnafaidi. You have to care, you have to do everything for each other. Vyote mfanye kwa ajili, kila mtu mmoja ajue kwa maana anawajibika kwa ajili ya mwenzake. Kwa ni hayo tu jamani. Please msisahau kusubscribe, kulike na kushare video zangu. Nawapenda sana, nawapenda sana. Na ninatamani mdumu katika mapenzi. Karibuni sana. Asante.